Ndugu zangu wana Dar es Salaam, na hapa ni Temeke. Temeke ni eneo ambalo tungelisema tuna vivutio gani vya kiutalii. Moja ya kivutio kikubwa tulichonacho ni ngoma za kigodoro. Kigodoro kimekuwa kama kivutio kwa watalii. Lakini maana yake nini? Je, kigodoro ni tiba au kigodoro sio tiba? Kigodoro ni tiba kwa sababu kinapelekea mtu awe na furaha. Madaktari wanafahamu maana halisi ya dopamine pamoja na hormones zingine ambazo zikiwepo katika mwili zinaleta kijambo gani. Je, kigodoro kinatakiwa ama kigodoro hakitakiwi? Kigodoro kinatakiwa kwa sababu ni utamaduni wako. Je, itakapotokea kigodoro kimetumia shilingi 100,000 halafu kesho ukaumwa ukaambiwa tiba yako inatakiwa 20,000 na mwisho wa siku kawa huna, halafu ukakaa nje ya geti ukaanza kupiga kelele kwamba madaktari wameshindwa kuhudumia kwa sababu wameleta unyama wa kutokuhudumia kwa kuwa wewe umekosa 20,000. Lakini jana uliwekeza 100,000 kwenye kigodoro. Je, wewe unastahili kusaidiwa au unastahili kufukuzwa? Ningelikuwa ni mimi ndio daktari, natakiwa nikutimue na viboko juu na utalala mochwari kwa siku 2 ukiwa hai. Ukitoka na kuja tena kukuelimisha kwamba tunafahamu wewe unahitaji starehe, unahitaji furaha, lakini kwanza furaha ya dhati iwe ni kuwekeza kwenye afya yako. Leo imefika wakati wa Tanzania anatunza hela kwenda kufanya service ya gari, gari linalotumia zaidi ya 300,000, 500,000 mpaka 600,000 mpaka 1,000,000. Lakini ukimuuliza kwa dhati, umetenga shingapi kuservice mwili wako? Na madaktari tukiwatuma wakawaeleze Watanzania kuhusu muhimu wa kuwa na bima afya, ambayo ni hela kidogo kuliko hela ya service ya gari ya kila mwezi. Gari lina bima, mwili hauna bima. Ukimuona Mtanzania wa kawaida gari amelikatia bima, yeye hajajikatia bima, ujue huyu ni kiumbe ambaye alinyofoka kwenye mikono ya Mungu kabla Mungu hajamaliza kuumba kwake. Rais Samia hoye! Rais Samia hoye! Leo akina mama na akina baba mnatunza hela kukarabatia nyumba, mnasahau hela kukarabatia afya. Afya ikiyumba huwezi kwenda kulala kwenye afya mwenzio, lakini nyumba yako ikibomoka utalala kwenye nyumba mwenzio.